Tanzania imepiga marufuku uandaaji na uungaji mkono wa aina yoyote ya maandamano mtandaoni na kusambaza taarifa kuhusu ugonjwa wa mlipuko bila idhini. Hatua hiyo imeibua hisia mbalimbali miongoni mwa wanaharakati wakisema inabana uhuru wa watu kutoa maoni yao. Kutathmini zaidi kuhusu sheria hii nimezungumza hivi punde na Maxence Melo, muasisi wa mtandao wa kijamii wa Jamii Forum, ambaye kwanza alikuwa na haya ya kueleza.
Niseme kanuni hizi ambazo ziko chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta imeibua utata kwa watu wengi, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja kimya kimya na watu wengi tumekiona kwa kushtukizwa na tumeshtuka kwa sababu tayari ilishaanza kutumika tangu mapema Julai 17, na tukihisi labda wengi tunaweza tukajikuta ni wahanga wa kanuni hizi, lakini kimsingi zimeonekana kuongeza vizingiti au mazuio ya aina ya maudhui ya kutolewa mtandaoni, na zidi kuwafanya watu wengi kuona kwamba kuwa mtandaoni yawezekana ni kuwa sehemu ya ambayo ni hatarishi.
Aha. Katika miaka ya nyuma na miaka ya hivi karibuni mitandao ya kijamii imetumika kuhamasisha maandamano ya umma katika nchi mbalimbali za Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kupinga jinsi serikali inavyofanya mambo yake na hususan kuelekea uchaguzi, kuhamasisha upinzani. Ipo hofu ya msingi kwa Tanzania kuchukua hatua hii ikielekea uchaguzi mwaka huu mwezi Oktoba.
Niseme katika hali ya kawaida, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupa wananchi wa Tanzania haki ya kuweza kuandamana, haki ya uhuru wa kuongea na uhuru wa kuweza kukutana, lakini sheria zinazotungwa sasa hivi zikilenga mitandao zinazua hofu, kwa sababu haki zile ambazo tunakuwa nazo nje ya mtandao zinaenda kupokwa kwa kutumia sheria ambazo zinatudhibiti mitandaoni tusiweze kuweza kufanya hivyo. Niseme uhuru wa kujieleza kwa nje ya mitandao umezidi kuwa na changamoto, na watu waliona avenue pekee au eneo pekee la kuweza kuwasiliana au kuweza kushirikiana au kuhamasishana ilibakia kuwa ni mitandaoni. Sasa zinapoanza kutungwa sheria kali kali tena bila kuwashirikisha wananchi, inaendelea kuzua hofu, kwa sababu haki hizi za msingi zinapokwa na hatujui hatma ya Watanzania. Ieleweke kwamba Watanzania zaidi ya milioni 27 wanatumia mtandao wa internet, na inawezekana kwamba ni tishio kwa wale ambao wanaona mtandao wa internet kuwa unazidi kupush au kusukuma kupata haki kadhaa.
Mitandao ya kijamii Max Melo, imetumika kama majukwaa na vyombo vya ushiriki katika mchakato wa demokrasia na uwezekano huo sasa umeondolewa kwa Tanzania. Vile vile tumeona mitandao ikitumika kwa uwasilishaji wa mawazo ya kisiasa na ushiriki wa kisiasa pia. Watanzania waelekee wapi? Pana mbadala mwingine?
Niseme pamoja na changamoto zote zilizopo, kwa sababu mwaka 2018 zilipoletwa kanuni za mwaka kama hizi tuliambiwa kwamba mwarobaini umepatikana. Nihakikishe kwamba kilichotokea 2018 watu wengi waliogopa, walitia hofu, tuliwatiwa moyo kwamba pamoja na magumu yote tutapita. Kwa vijana wanasema tutatoboa. Niwahakikishie pia pamoja na kanuni hizi za mwaka 2020 haziwezi kumkamata kila mtu, lakini wapo kadhaa ambao tunaweza tukajikuta tunaumia, lakini niwahakikishie Watanzania pia hata hapa tutatoboa.
Tutarajie kuona mkururo wa kesi zikifunguliwa dhidi ya waandishi wa habari wa vyombo vya ndani au vyombo vya kimataifa na Watanzania kwa ujumla kutokana na sheria hii mpya.
Ndio, natarajia kwamba kwanza mashtaka ya kupelekwa watu mahakamani kwamba hawakuwa na leseni ya kuandika kwenye mitandao, iwe ni WhatsApp au kwenye Instagram au kokote, kesi zitafunguliwa nyingi. Lakini niseme kama tutakuwa na mahakama iliyo huru, naziona kesi nyingi zikiwa zinashindwa mapema, kwa sababu kama wananchi hawakushirikishwa, kanuni hizi zimekuja kwa malengo fulani, labda kuna watu tumelengwa au kuna watu wamelengwa. Lakini niseme si mwarobaini, kwa sababu haki